Basi tukae, tupate nafasi tukae. Nafikiria mimi ni mtu wa mwisho, lakini sio sana, na nataka niongee mambo haya. Kanisa la Chemwa, mko wote Chemwa?
Tuko.
Basi wamesema network inapatikania wapi? Hapa.
Ewe, sungucha zinini bwana.
Aha. Basi hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema asubuhi wakati nilikuja hapa, leo sio siku ya kulia. Leo tumekuja ugeni, huku zimechinjwa mkule, alafu neno la Mungu linakuja kwanza. Tukimaliza neno la Mungu, kila mtu akipokea neno la Mungu, basi tutauliza William atuambie tufanye nini, si ndio?
Ametuambia kitambo.
Basi Ehe.
Mimi sitatoka hapa.
So mimi nataka niwashukuru wote ambao mmekuja. Unajua makumbusho watu hawaendingi wote, hata sisi wengine wa divine wengine hawajakuja kwa sababu nini? Wao pengine hawafanyi, na si ati wana makosa, eh? Si ati wana makosa, ni vile Mungu, vile mtu amechagua kufanya, si ndio? Sasa wewe fanya wema na uende zako. Nataka nishukuru wageni wote ambao wamekuja hapa. Ndugu zangu, asante nyinyi kukuja, nyinyi wazuri, nawapenda. Haleluya. Alafu nina rafiki yangu nakupenda, Bwana akubariki sana. Mimi napenda kila mtu, na wewe ukifikiria mimi nitakuchukia, yaani nikuchukie kwa nini? Na maandiki na nikatasa. Ukienda kitabu cha Mathayo 5:8 kinasema heri mwenye moyo safi ndiye atamuona nani? Mungu. Sasa wewe jiandae kuwa na moyo safi ndiposa uone Mungu. Leo hii nataka nitangazie kanisa la Chemwa. William, simama. Amba. Wapi karani? Muna treasury? Treasury iko wapi? Treasury anakuwaga mama. Sasa bwana wewe utaona la kufanya, si ndio? Unajua wakati ule wa matanga mimi nilipokea vitu vingi vingi hapo, na kwa vile singeweza kuzungumza, nilipata kwanza kitu cha kwanza list mrefu imeandikwa vitu. Nashukuru karani ametajataja vitu vingine, na nikaambia karani, hii sisi hatujakuja hiyo, tumekuja kwa sababu mtumishi wa Mungu amelala, si ndio? Na yeye amekuwa mtu mwaminifu sana kule dikota, hakuwa anachelewa. Kila wakati akifika pap, hata kama mimi nimechelewa kuingia, atakaa kwa ofisi ya karani, na akimalizana huko atakimbia kwa ofisi yangu aniambie nimekuja, lakini naona mwili wangu sio poa na ninaomba kurudi nyumbani. Nami nilikuwa namruhusu kukuja. So alikuwa kiongozi mzuri mwenye kuongea na wengine kwa moyo mzuri. Na unajua wanasema muti ule ulipandwa kando kando ya maji unazaa kwa majira yake. Hata tukiwa na kiangazi lazima matunda yatapatikana, si ndio? Na nimekuja katika ule utafiti, nilipoanza kuangalia ndani, nikaanza kuangalia ndani, nilipozika mzee huyu, niliwacha mambo hapa Chemwa Mission, nikawaambia viongozi, shikaneni, tufanye kazi, tujenge kanisa. Lakini mambo yale baada ya mambo yale malumbano ikaanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuwa kiongozi, hata mimi huyu, mimi kuitwa hata aje bishop vile wananiita mimi, sikukuwa pastor.
Sikia, sikuwa nani? Pastor. Sikuwa shemasi. Yaani mtu tu wa kubeba tu hii bendera hii. Sikufanya. Lakini kwa sababu uongozi ilikuweko na ilikuwa inaandaliwa ili nikuwe kiongozi. Wakati baba yangu alikufa 93, mwaka wa 93, baba alikufa akiwa kiongozi, lakini mimi nilikuwanga tu kanisani, vile naona tu hao watoto wa Adamba wakiwa. Lakini uzuri, watoto wa Adamba wanajua neno la Mungu, wanajua Mungu. Bwana, wewe ni mzuri bwana. Wewe ni poa kuliko mimi. Wewe ni mzuri kuliko nani? Mimi. Mimi nilikuwa mbaya. Lakini tulikuwa kwa makumbusho kama haya. Mzee mwingine marehemu anaitwa Gabriel Mbali, yeye alikuwa mwalimu mkuu kule Boyani. Yes. So inamaanisha sisi tulitoka wapi? Boyani. Na mimi nikiona mtu ya Boyani, mimi namfurahia sababu ni ndugu yangu. Hata kwa majambi tulilala huko. 93. Mimi nililala kwa majambi. Mama na majambi.
Kashile mpaka sasa hivi.
Ile vitu vingine wanatengenezanga kwa miti virefu virefu hivi vinatokeanga kule Kisumu, Gambogi huko, wanakuja kuuza huko. Tulikuwa tunalala kwa hiyo vitu kule Boyani. So huyu mzee alikuja kwa makumbusho kama anataka kuhubiri, na akaitisha. Kuna kijana katika mji huu nilikuwa nikikuja, maana yeye ndiye alifungua kanisa huko Kamkuyu, ninamhitaji hapo. Mimi sikujua ni kitu gani ananiitia. Nilipofika mbele ya watu, yeye aliambia wamama, sababu walikuwa wanalia, sisi huyu mzee ndiye alikuwa anatulinda kama watu ya Chemwa, si Adamba ndiye alikuwa anawalinda. Wamama wakalia wakasema, sasa huyu mzee ndiye alikuwa analinda kanisa hili, sisi hatuna mhubiri. Bwana asifiwe. Mimi niliwekwa from nowhere niwe senior pastor. Wakati huo tulikuwa na ngazi ya senior pastor. Nikasimamishwa mbele ya watu, mimi ni nani? Senior pastor. Mimi sijui hata kuhubiri, sijui hata kuzungumza mbele ya watu. Na nikaita Mungu nikamwambia, Bwana unisaidie, maana mahali nimefika mimi wamenifikisha kwa ukuta. Kukawa na ndugu yangu kwa baba mwingine kule Maragoli, yeye alikuanga shemasi kwa PAG. Akaniambia, ndugu, unaona mahali wamekufikisha sasa, ukirudi nyuma uende kwa kikombe, wewe sasa utaanza kukula mafi. Haleluya. Aliniambia, ndugu, utakula nini? Mafi. Basi niliamuilia mahali hapo nikasema, umesema. Na yeye naona kama alikuwa ni Mungu wangu, na nikaamua kuacha vitu vibaya nimfuate Yesu, na ndio nimemfuata Yesu mpaka wa leo hii. Tangu wakati huo hakuna kitu kibaya kimeingia katika mdomo wangu, na nikajifunza kitu, nipende watu, na nikaambia Mungu nisaidie, hawa watu nitakaa nao namna gani? So ninaambia mtumishi wa Mungu, wewe umelea watu, wewe za mwili wazi. Sisemi ati unatoka kwa msituni, wewe unafanya kazi katika dhehebu hili. Mimi nimemchukua ndugu huyu nyenyako yinzire naye yangone libugana libechemwa chiga libugana lino adamba iyo wataga hano wayataga nilioneka mwanetu. Basi masai gabana wajemwa alaba kumutukugu. So omba Mungu akusaidie. Bandu bajemwa, nataka niwaambie, kaa na mhubiri huyu kama mtumishi wa Mungu na tusaidiane. Mahali mnaona ya kwamba pengine amekosea, mwendee mwambie, ndugu, hapo mmeenda mbio. Watu wanasaidiana ama watu wanasaidiana. Sasa niko na Joshua. Joshua huyu mimi nasikia mzee marehemu huyu mwenye tunamaliza kazi yake.
Yeye ndiye alimweka, sio mimi, na wamefanya na yeye kazi. Sasa mwelekezane na salamia yeye.
Askofu wangu, tenda salama bwana, tushike neno la Mungu.
Elekezana na huyu, sikia, mwelekezane na huyu, mlee kanisa.
Asante sana.
Kanisa hili nimeambiwa kuna vifaa vya kujenga. Yaani unajua mahali vitina iko na mafurugano, hakuna maendeleo. Lakini kama mtasimama mnataka kujenga kanisa hili, ni dakika kidogo sana, na hii kanisa litakwisha, na watu wa Mungu watapona kupitia katika hii kanisa. Haleluya. Mimi kazi yangu nilimaliza jana. Vile unaona hivi, si umeona kofia iko tofauti? So wewe usishangae. Mimi nilikuwa hapa jana jioni na nikamuombea na nikamwambia nitarudi asubuhi. Nimekuja tu kufanikisha mambo ya askofu wangu, yeye alale salama, muji ubaki na amani, watoto wapendane, na nyinyi mshike askofu huyu na huyu karani. Mlisema treasurer ni mama.
Alikuwanga mama Assembly.
Mama Assembly.
Sasa waliona hakuna mtu hapo wa kushika pesa.
Basi sasa hiyo mimi sitaingia. Nyinyi watu wa Chemua mtakaa chini muone kama ni mama ataendelea kufanya kazi hiyo afanye. Na mama sasa wewe unajua utajaribu kuwaambia huyu. Unajua wataanza kusema ilivugana ni ndio mwana na ngina.
Mame batukane.
Unaona? Na hiyo vitu ndio sisi tulisema hapana. Hata wakati tulitoka kwa wenzetu kule Boyani, unajua mamlaka mingi ilikuwa mahali pamoja. Lakini sasa unajua ukigawa, huyu afanyeko hii, huyu afanyeko hii, watu watafurahia na watu watapenda. Bwana asifiwe. So hiyo ndio nataka nipitishe ya kwamba huyu kuanzia leo, kuanzia jana ni acting askofu wa Chemua. Haleluya. Nakuja maaskofu karibisheni yeye. Maaskofu karibisheni yeye. Kuna mwingine salamia yeye. Huyu anakuja kwa paneli yenu, mfanye naye kazi. Basi kama wanamaliza kumsalamia, yani nilikuwa namkaribisha katika paneli hii la Chekalini, tufanye kazi ya Mungu, tuhubirie watu wa Mungu waende mbinguni. Hatuhubiri kanisa. Unaona? Hatuhubiri nini? Kanisa. Tuhubirie watu waende katika ufalme. Unajua ukianza kuhubiri mambo na kanisa na kanisa, makanisa hakuna mbinguni. Kanisa lipo tu kule mbinguni ni moja. Wale wa Kristo ndio wataingia katika ufalme. Yes, karibu. Pee mkono.
Huyu ni kijana wangu nimemwekea upasta, nimekuwa askofu.
Ndio.
Fanya kazi ya Mungu.
Ndio. Asante. Asante.
Hiyo Mungu niletea yeye.
Basi.
Fanya.
Basi. Na mshikane huku Bungoma. Huku Bungoma msidharauliane. Unajua ukiona yeye umejiona mwenyewe. Si ndio? Basi nataka nimalize. Asante. Iwanuchelizi. Usirudi kwa mzee mara pili.
Eh.
Huyu alikuwa ameongea mambo mengi mengi, lakini Mungu akusaidie. Hao ndugu zako hawa unajua wako very sharp, lakini Mungu atakusaidia. Unajua ukiwa mkubwa kwa boma,
Yunga.
kama mimi kwetu mimi ndio mkubwa, lakini na wajamaa wengine wako nyuma yangu wako na pembe mrefu, lakini saa ile wanafikanga kwangu wakiniona na wanainama wanasema. Kwa hivyo nataka nishukuru jamii hii, licha kama waliwanenea ya kwamba nyinyi ni masikini, unajua ndio walikuwa wanawapea utajiri. Unaona, kufanya kazi kama hii, kutengeneza hii nyumba hii ionekane hivyo, ni nyumba ya pesa mingi. Hata labda pengine ingekuwa boma ile kubwa ile ambayo magari inatembea hapo, ndio wanaweza kufanya jambo hili, lakini wengi hawawezi. Lakini Bwana atawabariki, atawafungulia milango, kazi mnazozifanya mubarikiwe sana na mfunguliwe. Haleluya. Sasa nataka niseme neno la mwisho, ndio nilete mnenaji atupe neno kwa ufupi, sababu wamesema Supu. Mama Mission Eunice, wewe umekuwa mama mzuri. Simama. Ingira. Huyu mama tukianza Chekalini 1999 tarehe 27 Disemba, yeye alichaguliwa kama karani wa Mama Mission. Unajua wakati huo hatukuwa na headquarter, ilikuwa tu mission. Yeye alikuwa karani wa mama director, na tukija pande hii akawa mama mission wa Chemwa. So nataka nikuambie mama, karibu, tungali tunakupenda, hasa mimi. Unajua huyu ni mama, mimi namuita mama, wacha umama mission. Namuita mama kwa sababu mzee wake mimi namuita mjomba. Ningeomba Jumatano, Mungu akitujalia, uje kule ofisi, kuna vile nitakupanga mahali tusaidiane. Unajua kusaidiana kazi ya Mungu, hata ukifanya mahali pengine, lakini utakuwa unainua kitu mahali.
Yes.
Haleluya. So sio mama ambayo tunasema ameanzia kazi hapa Chemwa, yeye amefanya kazi kwa makao yetu makuu, wakifanya na mama Florence na akiwa kama mwandishi. So namshukuru. Jumatano Mungu akikujalia uje kule, kuna vile nataka niongee na wewe mama director, tuone la kufanya. Lakini huku nyumbani jaribu kupeana advice kwa kanisa hili ili lipanuke. Naomba askofu, naomba yaani tukimaliza sasa, unajua nilikuwa nikisumbukana nikuje Chemwa, nilikuwa nasumbukana nikuje nijue naenda namna gani, lakini sasa kwa vile wewe nimekuweka katika ile mguu, naomba kuanzia next week uniambie hiyo msingi tunaomba siku gani ichimbwe, sababu vifaa viko. Unajua kama kuna vitu viko vya kutengeneza nyumba, utakuwa unangoja nini? Material wameleta, mzee alimwaga, si ndio? Sasa wewe tutaambiana na mimi uone, tutaanza kufanya mpango wa kujenga mahali hapa lini, hiyo kanisa ikwisha haraka, tuende kwa makanisa madogo. Unajua ukiwa askofu utaangalia kanisa moja, unakimbiza hii, unakimbiza kule, unakimbiza kule, na hawa watu wote ile region zilikuwa zinaingia hapa, usizichukie wewe, waendee waambie mnaenda wapi. So unaona vitu vya kujificha ficha huko nje havina maana. Na tena kama wewe utakuwa unaweka zile ripoti zinatakana ziingie kwa makao makuu, wewe unaficha. Sasa wewe ni nani? Wewe sio askofu mkuu eh?
Coordinator.
Eh. So tunaomba watu wafanye kazi kwa uwazi na kila mambo yao ionekane na iwe mahali inaenda, si ndio? Unajua mtoni ikitembea ama ikipita, kuna mahali inatoka na kuna mahali inaenda. Hii mtoni hii Nzoia hii ikitoka huku juu kwetu huku inazunguka inazunguka inapita Mautuma huko inakuja Webuye inateremka huko chini, lakini kuna mahali naye ambia watu ukweli wa maneno. Bwana wasaidie. So mama, karibu nilete mtumishi wa Mungu huyu askofu, nataka utuambie tufanye nini kwa ile dakika Mungu amekupea. Baba wa mbinguni, nakushukuru, asante Mtakatifu. Tazama mjoli wako amesimama kwa ajili ya neno la siku ya leo, neno la kufunga kazi ya mwenda zake. Mupe kibali, mupe uwezo, mshindie mabaya, mshindie maovu. Fungua masikio ya ndani, watu wapokee neno hili, wabarikiwe